Wangojee mpaka hii tumesema kuhusu mambo ya job evaluation ifanyike.
Serikali haitowaongeza walimu mishahara kabla ya kutathmini utendakazi wao, Jacob Kaimenyi sasa asema.
Will just be straightforward in education.
Licha ya kukuzwa kwenye chumba cha kuuza mnazi na ufukara mkubwa, kijana ajipatia alama zaidi ya 420 katika mtihani wa KCPE.
The Maasais were coming with the arrows, the kids were coming with the arrows. So we were to contain the situation.
Polisi wakiri kumua mtu kimakosa kwenye vurugu za Transmara. Na michezoni, baada ya mapumziko ya muda wa wiki 3, michuano ya Kenya Cup kurejea wikendi hii. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Shughuli za kawaida zimekatizwa Kisumu na Bondo baada ya mwili wa marehemu Fidel Odinga kufika kwenye miji hiyo mapema leo adhuhuri. Umefanyika mkutano mkubwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta jijini Kisumu na baadaye msafara mkubwa kuelekea Bondo ambapo mwanawe aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga atazikwa. Mhariri wetu wa afisi za maeneo ya Nyanza Frank Otieno anaungana nasi moja kwa moja kutoka Bondo. Frank, hali imekuwa vipi Kisumu na Bondo hii leo na ni yapi yanayojiri hivi sasa?
Naam, shukran sana mwenzangu Mashirima Kapombe ukiwa hapo studio Nairobi. Hapa ukweli ni kwamba kama ulivyotaja ni msiba ambao umewakumba ghafla familia ya kiongozi wa CORD Raila Odinga pamoja na mkewe Ida Odinga baada ya kumpoteza mpendwa wao, mtoto wa kwanza kabisa kifungua mimba Fidel Castro Onyango Makarios Odinga. Safari yake ilianza hapo mapema sana mwendo wa alfajiri kule Nairobi, na hatimaye ndege iliyotua katika uwanja wa kimataifa wa ndege hapa Kisumu, mwili ukiwa umebebwa na ndege ya wanajeshi. Kwa kweli watu wamekuwa wakisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameonyesha heshima na taadhima kuu sana kwa rafiki yake ambaye wengi walikuwa nadhani kwamba ni mhasimu wa kisiasa Raila Odinga, na ukweli ni kwamba jinsi ambavyo rais alivyohudhuria msiba huu hapo jana katika kanisa la All Saints Cathedral na hatimaye kutoa msaada huu ambao kwa kweli tunashuhudia mambo mengi sana katika msiba huu. Na kwa kweli hapa ni kwamba ni mbiu la simanzi limetanda hapa, manake sasa hivi wenyeji wa kaunti ya Siaya sasa hivi katika boma lake babake hapa katika shamba la Opoda, mwili wa marehemu Fidel Castro Odinga uko nyuma yangu, na waombolezaji wanafika mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kutazama na kutoa heshima zao za mwisho. Ratiba iliyoko ni kwamba kesho basi mwili huu utapelekwa hadi katika chuo kikuu cha Jaramogi papa hapa Bondo, ambapo shughuli zima ama misa ama maombi yote ya msiba huu yatafanywa hapo, ambapo wageni mashuhuri wanatarajiwa kufika, ikizingatiwa kwamba ni mtoto wa mtu ambaye kwa kweli anatajika humu nchini, Raila Odinga, ambaye pia amewahi kuwania urais na akapata kura nyingi tu. Kwa hivyo ni mtu ambaye ndiposa basi leo hii tumeshuhudia msafara mrefu sana kuanzia Kisumu hadi hapa Bondo hii leo. Ni mambo ya kusikitisha tu kwamba ni msiba ambao ulikuja ghafla, na ndiposa basi Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wamefika kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Hivi nikizungumza ni kwamba hoteli zote za kulala zimejaa, wengine watakosa mahali pa kupumzika, manake nchi nzima barabara zote zinaelekea hapa Bondo, na hivyo ndivyo ilivyo, manake Fidel naye pia alikuwa mtu wa kutajika sana, mtu ambaye alipendwa na wengi, vijana kwa wazee, wote wamefika kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Labda tu kutaja ni kwamba kesho basi atazikwa katika kaburi, eneo la kaburi la familia nzima ambapo alizikwa mhasisi wa masuala ya siasa za upinzani marehemu Jaramogi Oginga Odinga katika shamba lake kule mahali ambapo panaitwa Kang'o Kodera. Kwa hivyo Mashirima, basi mimi labda tu niwaambie kwamba kesho kama kawaida KTN tutakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya moja kwa moja kama ilivyo ada. Kwa sasa sina la ziada, ila tu ni kwamba tunazidi kuomboleza kifo cha Fidel Castro Odinga. Kwako Mashirima.
Asante sana Frank Otieno akitupa maelezo ya yaliyojiri hii leo kuhusiana na mazishi ya Fidel Odinga ambayo yatafanywa hapo kesho. Kwingineko, mgomo wa walimu unaoendelea haujakiuka sheria. Huo ndio uamuzi wa mahakama ya mizozo ya kazi uliotolewa leo. Jaji Nduma Nderi amesema bado kuna nafasi ya mashauriano baina ya pande husika ili kusitisha utata. Wakati huo huo, Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi kwenye mazungumzo na Zubeida Koome ametangaza mikakati ya serikali inayotaka walimu kufanyiwa tathmini ya utendakazi kabla kuongezwa mishahara.
Uamuzi huo wa mahakama ya mizozo ya kazi ni afueni japo ya muda kwa walimu, ikizingatiwa msimamo mkali wa serikali na tume ya huduma za walimu nchini kwamba hawatolipwa mishahara ya muda ambao wamekuwa mgomoni.
No work, no pay. If you engage in an illegal strike, why should you be paid?
Jaji Nduma Nderi alisita kuutaja kuwa kinyume cha sheria mgomo huo na kuagiza pande zote kufika mbele yake kwa mashauriano ya kusaka suluhu ya utata huo. Jaji Nderi anasema kikao hicho kinafaa kufanyika Januari 14 wiki ijayo. Tayari TSC, KNUT na KUPPET wameafikiana kuhusu hoja 38 kati ya 39 zilizokuwa na utata, huku utata uliosalia ukiwa kuhusu nyongeza ya mishahara.
People think we are reactive. We are not. Lakini kumbuka ya kwamba Koome, pesa chapaa, jiulize, itakuweko. Budget yetu nakumbuka ni 1 point something trillion. Sasa kama walimu wa secondary peke yao wanaitisha 0.7 trillion, niambie jameni, kila mtu akifanya namna hiyo itakuwaje?
Na huku walimu wakisimama kidete kuwa mgomo wao bado utaendelea, Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi ametangaza kuwa walimu watapata nyongeza ya mishahara baada ya miezi 8 ya kutathmini utendakazi wa kila mwalimu, shughuli itakayosimamiwa na tume ya SRC.
Tunaweza kuta ya kwamba Kaimenyi akiwa cabinet secretary ama mtu mwingine, ile pesa analipwa ni juu zaidi kuliko kazi yake, juu zaidi, ama amelipwa kidogo kuliko na kazi yake, na tutafanya hiyo adjustment.
Akizungumza na KTN, Kaimenyi ameeleza kuwa mkakati huu mpya utakaotimiza nyongeza ya mishahara ya walimu utatekelezwa kwa kutenga fedha kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka huu.
For KUPPET, quietly they were telling us they are very happy. They were very happy actually with what we were offering, but their main concern was the salary. We are also appealing to KNUT to come back.
Vuta ni kuvuta hii inapoendelea, wanaoathirika zaidi ni wanafunzi kutoka shule za umma, huku masomo katika shule za binafsi yakiendelea kama kawaida. Kisichobayana hata hivyo ni iwapo mkakati huu mpya wa serikali utatilia kikomo migomo ya mara kwa mara ya walimu ambayo imesalia kuathiri ubora wa elimu humu nchini. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.
Naam, kutokana na taarifa yake Zubeida Koome, tunauliza katika sehemu ya kauli yako kama unakubaliana na msimamo wa serikali kuwa utendakazi wa walimu ufanyiwe tathmini kabla ya mshahara kuongezwa. Je, unakubaliana na msimamo wa serikali kuwa utendakazi wa walimu ufanyiwe tathmini kabla mshahara kuongezwa? Tuma maoni yako kupitia nambari 22155 kwa kwanza na neno ndio au la, kisha utoe ujumbe mfupi, ama unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN Kenya, @KTN Leo na @mKapombe, na bila shaka katika taarifa hizi nitaweza kusoma baadhi ya jumbe mtakazotuma. Kwingineko, kufutiliwa mbali kwa mfumo wa kuwaorodhesha wanafunzi bora nchini huenda kuliondoa mihemko inayohusishwa na mitihani ya taifa. Lakini katika mtaa mmoja wa mabanda eneo la Changamwe huko Mombasa, bado sherehe za mtoto wa muuzaji mmoja wa pombe ya mnazi zinaendelea. Kijana huyo alijikusanyia alama zaidi ya 420 licha ya ufukara unaodhihirika nyumbani kwao. Mwanahabari wetu wa Mombasa Francis Ontomwa aliitembelea familia hiyo.
Katika makazi ya mabanda ya Jitoni Changamwe ambako tunafungua simulizi ya kijana Milton Omondi. Pindi unapofika katika boma hili, kinachokukaribisha ni mayowe ya waraibu wa mnazi. Haya ndiyo mazingara ambayo Milton ameishi tangu alipokuwa mdogo. Licha ya mandhari ya namna hii, kijana huyu hakushindwa kuwafikia malengo yake katika shule ya msingi.
Hapo weza kaa ukiuza tembo, mara mtoto ameingia ataka kufanya homework. Huwezi mfukuza customer, nitalala njaa. Itabidi nimwache vile vile na kelele zake. Na panapokuwa nakunywa tembo, hapo pia pana matusi. Lakini ile senti kidogo nataka, itabidi nivumilie maisha. Kwa hivyo nimepitia shida, shida mpaka akiregeshwa hapa nyumbani na sishindwa vile nitamfanya.
Katika chumba hiki duni, Milton anazungumzia yale ambayo wengi wasiomjua kwa karibu hawajapata kung'amua. Kijana huyu amekuwa akisomea mahala hapa licha ya kelele za wateja wa mnazi. Na kama wanavyosema kuwa ufanisi ni chambo, sasa wateja hao wameungana na familia hii kusherehekea ushindi wake.
Sisi kama walevi tumesikia furaha. Hata mimi nilikuwa nakunywa mahali pengine, lakini nimeona afadhali niwe nikija nikikunywa hapa ili kusudi huyu mtoto ndoto yake katika maisha yake ikamilike.
Katika shule ya binafsi ya Edward Kings alikosomea Milton, jina lake ni la kutajika, na ndiyo maana kuna uchangamfu wa aina hii.
He came, he was a hardworking boy. I know the mother to be somebody who is living in the slums around this place. And because of his hardworking, we had to keep him in school so that he can achieve whatever is the future holds for him.
Milton ana ushauri kwa wanafunzi wanaojipata katika madhila kama yake.
The challenges were there, but you should not have much time looking at them. For example, your background, where you are, you should just be straightforward in education and you will achieve whatever you have set.
Bila shaka anayejitahidi hufaidi. Francis Ontomwa, KTN Leo, Mombasa.
Na bila shaka haijalishi mahali unapotoka, cha muhimu ni unakokwenda na kama utaweza kuwasili na kufikisha malengo yako. Hivi sasa tupate kamusi ya leo, ambapo kuna wengine wanasema kuwa Kiswahili ni kigumu, na leo nitakubali, maana kuna kidude kidogo ambacho wanawake haswa wanakijua wanapoenda katika maeneo ya kurembeshwa, huwa kinatumiwa kuondoa hizi nywele hapa, hizi nyusi. Tazama inaitwaje?
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kitindio. Maana yake kifaa kidogo cha kunyofolea ndevu au nyusi. Mfano katika sentensi: wanawake wengi huhisi uchungu wanaponyofolewa nyusi kwa kutumia kitindio.
Tukirejea humu nchini, biwi la simanzi limetanda katika eneo la Kiango Transmara baada ya polisi kumuua mtu mmoja kimakosa kwenye operesheni inayoendelea. Richard Okari aliuawa kwa kupigwa risasi karibu na duka lake wakati maafisa wa usalama walifyatua risasi kuwatawanya wakazi ambao wamekuwa wakizozana kwa wiki moja sasa. Elaitha Ugoti anaarifu.
Ni kilio cha Gladys Okari ambaye kwa sasa ni mjane. Mmewe ameuawa kwa kupigwa risasi kwa kimakosa. Gladys anatueleza kuwa alikuwa ameondoka nyumbani ndipo akasikia kelele kwa umbali. Aliporudi akasikia milio ya risasi.
Kwa masaa machache tu hivi nikasikia watu wakipiga mayowe hapa, nikasikia ndugu ya Okari akisema ati Okari ameenda.
Kulingana na rafiki ya marehemu Gabriel Mogoi, walikuwa katika duka la marehemu wakati walisikia milio ya risasi. Muda mfupi baadaye, polisi wakafika kuwaagiza watoke nje ama wawapige risasi. Anadai kwamba walipokuwa wakitoroka, askari mmoja alimpiga marehemu risasi kutoka nyuma.
Na sasa wakati nimekuja mimi mwenyewe na jamaa mwingine, tumebeba ule jamaa tunataka kumweka kwa pikipiki yenye ilikuwa hapo, tumpeleke hospitali. Tena yule askari akaja pale mbele yetu tena akapiga marisasi, kaanza kupiga. Kabidi tuangushe pikipiki na ule mwili pale tena tuokoe pia sisi tutorokee usalama wetu.
Na sasa polisi wanakiri kwamba marehemu aliuawa kimakosa kwenye operesheni ya kukabili vurugu baina ya jamii za Masai na Kisii hapo Kiango.
The Maasais were coming with the arrows, the Kisii were coming with the arrows. So we were to contain the situation. So we were to scare these people by somehow scaring. In between the scaring, maybe somebody got shot. So it happened accidentally, and we were very sorry for that.
Huku waombolezaji wakiwa tayari wamewasili katika boma la marehemu kuifariji familia yake, makundi ya watu wa jamii za Kisii yameanza kujengeka ili kushika doria. Na sasa wakazi hapa wanaomba tu amani, amani idumishwe. Elaitha Ogoti, KTN Transmara.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Baada ya mapumziko ya Krismasi na mwaka mpya, kinyang'anyiro cha raga kuwania taji la Kenya Cup kitarejea wikendi hii. Strathmore Leos wanaongoza jedwali kwa alama 30 na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, upinzani wa hali ya juu unatarajiwa na mashabiki wengi wa raga humu nchini.
Imekuwa ni wiki 6 sasa mibabe wa raga nchini wakionyesha umahiri wao, wote nia yao kuu ikiwa ni kutoa taji la Kenya Cup. Pan African Strathmore Leos wamemakinika na wanaongoza jedwali kwa alama 30 huku wakiwa wamezoa alama 6 za ziada. Mabingwa watetezi Top Fry Nakuru pamoja na KCB ambao msimu jana walimaliza katika nafasi ya pili, wanashikilia nafasi ya pili na ya tatu mtawalia, huku ustadi wao ukizidi kuridhisha. Mwamba RFC katika nafasi ya 4 imewajibika katika mechi 3 zilizopita na matumaini yao ni kushiriki katika michuano ya mchujo baada ya ligi kukamilika. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Kabras Sugar ambao wamezidi kung'aa na ustadi wao iwapo watakimu makali ya wapinzani wao utajulikana tangia pale michuano ya Kenya Cup itakaporejea. Katika awamu ya kwanza mwaka huu, Lunchbar Queens watakaribisha Homeboys RFC. KCB watajaribu kukua Total Nondies ambao wanashikilia nafasi ya 8 kwenye jedwali. Catholic Monks ambao matokeo yao yanazidi kusuasua watakuwa wenyeji wa Blackbird, nao katika mechi ambayo inatarajiwa kufana zaidi, viongozi wa ligi Strathmore Leos watageragezana na Mwamba RFC. Mombasa RFC na Mean Machine ambao wanafunga orodha ya matokeo duni nao watachuana. Makali ya mibabe Top Fry Nakuru ambao ni mabingwa watetezi yanatarajiwa kubeza beza Western Bulls, huku Kabras Sugar na Resolution Impala wakimenyana. Michuano hiyo yote inatarajiwa kusisimua na itaandaliwa Januari tarehe 10 mwaka huu. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Timu ya Senegal inatarajiwa kutotatizwa kwa urahisi na mahasimu wao Algeria, Ghana na Afrika Kusini katika michuano ya makundi kuwania taji la soka bara Afrika. Senegal imekosa kung'aa kwa muda na sasa wengi wamesalia kukumbuka ustadi wao wa mwaka 2002 katika kipute cha dimba la dunia.
And it's a chance for France, and he's hit the post.
Ubabe wa timu ya Senegal almaarufu kama The Lions of Teranga ulidhihirika katika dimba la dunia mwaka 2002 baada yao kulaza mibabe Ufaransa 1-0.
The 2002 World Cup. And it's who retains in possession here. And it was Duff who put El Hadji striding up in the centre here.
Hii ilikuwa ni mwanzo wa safari yao iliyotamatika kwenye robo fainali.
Bouba Diop is there. Oh, and Bouba Diop is there. And Senegal have scored the first goal of the 2002 World Cup. After half an hour's play, Papa Bouba Diop. Oh.
Hata hivyo, miaka iliyofuatia makali ya Senegal ilififia huku wakikosa kufuzu katika dimba la mwaka 2006, 2010 na hata mwaka uliopita. Huku ari yao kuu ikisalia kuwa ni kurudisha hadhi yao ya miaka ya awali, The Teranga Lions wanajiandaa kwa kibarua kigumu kitakachokuwa katika michuano ya ubabe wa soka Afrika, hii ikiwa ni katika kundi cha dhidi ya Ghana, Algeria na Afrika Kusini. Senegal inajivunia kuwa na wachezaji wa kutajika ikiwemo Sadio Mane, kiungo wa Southampton, Mame Biram Diouf anayechezea Stoke City, mchezaji wa Newcastle Papiss Cisse pamoja na Musa Kanote wa FC Sion. Kikosi cha Senegal kinatarajiwa kuwagutusha wengi ambao wanazidi kupigia upatu Ghana, Afrika Kusini na Algeria kwenye michuano ambayo itang'oa nanga Januari tarehe 17 mwaka huu.
Katika dimba la dunia mwaka 2002, wachezaji wenye uzoefu walimakinika na kusaidia Senegal kutamba kistadi. Ili kung'aa, timu ya Senegal itajaribu kuridhisha kwenye kipute cha bara Africa, matumaini yao ikiwa ni kung'aa sawia na mwaka 2002.
Senegal have beaten the world champions in the
Katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kama unakubaliana na msimamo wa serikali kuwa utendakazi wa walimu ufanyiwe tathmini kabla ya mshahara kuongezwa. Gertrude Okubasu anasema serikali iache ugumu. John Gibuka anasema la kwanza, serikali ishughulikie mishahara ya walimu, watoto warudi shuleni, budget imeongezeka nyumbani. Asilimia 44 wanasema ndio, huku asilimia 56 ikisema la. Kuna mmoja hapa anauliza swali, anasema mbona wabunge wakitaka nyongeza utendakazi wao hautiliwi maanani, lakini ikifikia walimu, maaskari na wale wengine wa ngazi za chini wanataka kuangalia utendakazi. Walimu wapewe haki yao na hata maaskari wetu pia. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kuungana nami katika siku hizi chache za mwaka 2015. Kwa sasa nitachukua mapumziko ya miezi kadhaa, nitarejea panapo majaliwa. Usiku mwema.